Kwa nini sisi Waislamu ni madhaifu katika nchi hii ya Kenya? Na kwa nini muasasa zetu kama hivi tushuhudia khairi kubwa iliyokuwa hapa, kwa nini kisha waona baadaye hutokezea mvutano, kisha utaona kila mmoja atakuwa ni mwenye kuvuta upande wake? Why in our organizations, why do we have a problem? Tukaona sababu ni nne, na hii wasia nawapatia ndugu zangu waliokuwa Mandhry, mkitaka mshikamane miaka 100 inayokuja, haya mambo manne muzingatie, kwa sababu haya mambo manne baada ya kupeleleza ndo tumeona ya kwamba yenye kuangusha muasasa za Kiislamu. Jambo la kwanza, adamul ikhlas. Watu wengine hawako pale kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Watu wako na malengo yao, wako na maslaha yao. Kwa sababu ya hubu dunia, kupenda dunia, utaona mtu yuko pale kwa ajili, kwa sababu kuna finance, kuna pesa, wengine kwa sababu kuna cheo, wengine kwa sababu kuna fame atajulikana, mwingine kwa sababu ya network. Almuhim, taaddudul asbab zote raji ila almasala hubu dunia, kutanguliza dunia. Ikiwa tutafanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutafika mbali. Sababu ya pili, mashekha wakasema, kwa nini sisi muasasa zetu zinakufa na kwa nini hatushikamani vizuri kama Waislamu waliokuwa Kenya? Wakataja kwamba katika sababu ambayo hufanya Waislamu washindwe kushikamana ni kwamba watu hawawezi kuwa na tajawuz, kupita mipaka katika madhhabi alfikri, huyu tablighi, huyu ikhwani, huyu kadha. Watoto waliokuwa Old Town wakiathirika na drugs hawaangalii hu mtu wa tariqa ama hu wahabi, hawaangalii, hutuathiri sisi sote. Kwa hivyo lazima kama sisi Waislamu tuangalie, mimi na wewe tuakhtalifiana katika mambo kadhaa, sawa, lakini watoto wakiingia drugs yatudhuru sisi sote, watoto wakifeli shule yatudhuru sisi sote, watoto wetu wasipofanikiwa yatudhuru sisi sote, wakikosa kazi yatudhuru sisi sote. Kwa hivyo lazima kama Waislamu tuangalie, serikali sisi hututambua kama watu moja, mogoka hutudhuru sisi sote. Kwa hivyo jambo la busara ni kwamba khilafu zetu ambazo tuko nazo katika masaili ya kidini tupambane msikitini na tuwe ni wenye kuambiana na kila mmoja abainisha haki kulingana na uwezo wake. Lakini inapokuja masala ya kijamii, kila mmoja asivute asema nataka mtu wangu, nataka hivi. Sababu ya tatu, ahsante. Sababu ya tatu yenye kusababisha Waislamu washindwe kushikamana katika nchi hii ni masala ya ukabila. Je, wewe kama Mwislamu waridhia mtu mwingine kukuongoza hata kama si kabila yako, hata kama si rangi yako, hata kama huzungumza lugha isiyokuwa lugha yako? Are you content with that? Iwe wewe Mwislamu, jambo lako la msingi ni kwamba huyu je, yuweza kutekeleza wajibu aliopewa? Kwa sababu akiweza kutekeleza wajibu aliopewa, sote tutanufaika. Lakini kuna maslaha gani uwe na mtu wako pale na huyu mtu hafanyi wala hatekelezi wajibu? Kwa sababu asipotekeleza wajibu aliopewa na Mwenyezi Mungu katika majukumu aliyobeba, sote tutafeli. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, alaikum bis-sam'i wat-ta'a walau amara alaikum 'abdan habashiyan. Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, alaikum bis-sam'i wat-ta'a, kuweni tayari kusikiza na muwe watiifu. Kivipi? Ikiwa mutaona kwamba kuna aibu mbili. Aibu ya kwanza, abd, mtu ni mtumwa, na katika mambo mazito kwa Waarabu katika zama hizo ni mtu kwamba aliwahi kuwa mtumwa. Kisha jambo la pili, habashian, mtu ambaye rangi zenu hamufanani, lakini madamu amebeba majukumu na yuwaweza kutekeleza, alaikum bis-sam'i wat-ta'a. So for you as a Muslim, are you comfortable to be led by someone who does not look like you? Are you comfortable as? Wewe kama Mwislamu lazima ufike level ambaye aliyetaka Rasul ufike, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Level gani? Uridhie kusikiza na kutii maadamu huyu mtu yatekeleza wajibu, hata kama hafanani na mimi, hata kama si katika jamii yangu. Jambo la mwisho, naona wakati umefika. Tumesema mambo manne huvunja organization zetu. Jambo la kwanza, kutokuwa na ikhlas. Jambo la pili tumesema naam, taasub almadhhabi, ahsant. Jambo la tatu, wajua mimi nilikuwa mwalimu, kwa hivyo Markaz Nur imenitrain. I must know kama naacha kitu hapa. Jambo la tatu, ukabila. Jambo la mwisho, yaweza kuwa mtu hana ukabila, yaweza kuwa mtu ni mukhlis, yaweza kuwa mtu nyote ni madhhab moja, lakini maadhalika mwashindwa kupelekana kwa sababu ya tabia. Tukauliza suluhisho ni nini? Wakatuambia tufuate wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetupatia namna tutakavyokaa na wake zetu. Wasia gani? Qala sallallahu alaihi wasallam, hamumswali Mtume.
La yufriku mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mwanamume aliyemwamini Mwenyezi Mungu asimchukie mke wake. Ukichukizwa na tabia hiyo moja, kuna mengi mazuri juu ya mtu. Sasa yule mtu ambaye mnayefanya kazi katika organization, katika leadership, aweza kuwa ni mtu mukhlis, mtu hana ukabila, mtu mwelewana, mtu mko katika madhhab moja, lakini thagil ni mtu mzito katika tabia. Lakini huyu mtu atekeleza wajib, naam, basi mstahimilie. Bila kustahimiliana hatuwezi kupelekana. Just because mtu umetofautiana kitabia, wasema anshakuachia, itakuwaje? Lazima tustahimiliane. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Furqan. Mwenyezi Mungu amejalia baadhi yenu kutakuwa na utesi na fitna, je, mtakuwa na subra? Kwa